Tuna patrol tukiwa na Halotel, bila kusahau Azam TV hapa jioni ya leo. Mambo ni mengi, bungeni kumepamba moto.
Ndio. Moja mjadala ambao umekuwa mzito sana ni mjadala wa Mwigulu Nchemba pamoja na ndugu yetu mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina.
Luhaga Mpina.
Kuhusiana na mambo tofauti tofauti. Moja ikiwa ni swala la reserve, kwamba reserve imepungua ya fedha, lakini pia kuna issue ya fedha nje ya bajeti, lakini pia kuna swala la mfumuko wa bei.
Wa bei.
Yes, imekuwa ni mjadala ambao
Bei za vitu vyote.
Vyote.
Yes, bidhaa tofauti tofauti. Sasa tuanze kwanza kumsikia mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina akiibua hoja hizo.
Kama fedha hizi za kigeni zitaendelea kupotea, maanake Tanzania shilingi itaendelea kupoteza thamani, itaadimika. Na kama Tanzania shilingi itaendelea kuadimika, lazima mfumuko wa bei, tutakuwa tumechochea mfumuko wa bei kwa kiwango kikubwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ziko mbili tu katika hili eneo. Moja, usimamizi hafifu wa sera za fedha na budget ambao ni monetary and fiscal policy, lakini pia na ile balance of payment. Sasa tuliposema hapa, waziri wa fedha akazungumza kwamba labda kazi tunayoiweza ni uganga wa kienyeji, lakini hizi ndizo takwimu ambazo zimezalishwa na taasisi yake. Matumizi ya serikali nje ya bajeti. Waziri wa fedha siku ile alizungumza hapa kwamba bilioni 246 zimetumika nje ya bajeti. Lakini pia ruzuku ya mafuta bilioni 700, hizo fedha zimo kwenye bajeti. Lakini pia akazungumza kwamba bilioni 360 alizolipa Symbion kama CAG alivyosema sio hizo, lakini pia hakutaja yeye ni shilingi ngapi anazozijua. Kwa hiyo kamati ya bajeti wanatakiwa tusaidie, kwanza tuweke azimio la kuitaka serikali ilete matumizi yote ambayo yamefanyika nje ya bajeti, halafu sasa kuanzia hapo bunge lako tukufu hili liweze kuchukua hatua zinazostahili kwa waziri wa fedha aliyesababisha mkwamo huu.
Huyo alikuwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina.
Jioni ya leo.